Sana chief, uzungumze. Karibu sana.
Kiduku, Twaha Kiduku aliufuata msikiti ambaye huo msikiti shehe wake ni mimi kwa Morogoro, baba askofu wake ni mimi kwa Morogoro. Nasema ukitaka kuswali swala ya maendeleo lazima ugeuke nyuma ulikotoka. Haipo msikitini wala kanisani. Kabla msikiti wala kanisa palikuwa na swala na watu walikuwa kiswali. Ni mila na desturi. Ni mila. Baba askofu wake ni mimi hapa, sio vinginevyo. Kiwete anamzunguka lakini mwenyewe hakujijua. Anaanguka, anahisi kwamba yuko usingizini. Yaani ile ngumi hakuiona, yeye aliona amelala pale. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini Twaha kwa kupitia watendaji wake, Twaha nilimshika mkono nikamwambia nenda. Dar es Salaam walijitapa sana, lakini mimi nilijua hakuna chochote ambacho wanachojitapa wale, ushindi lazima umekuja hapa. Nilipanga hivyo na imekuwa. Twaha Kiduku anakwenda Dar es Salaam ya siku ya Jumanne, no, Alhamisi nafikiri kitu kama hicho. Ametoka mikononi mwangu, sio kuutabiri, umetoka mikononi mwangu. Nikamwambia nenda na utarudi na ushindi. Yaani Kiduku kutoka mikono kwenda Dar es Salaam ametoka kwangu, hakupitia sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nilichomwambia ndicho alichokifanya, na alikuwa mtiifu, amefanya vile ambavyo nilivyomuelekeza. Ndio maana ulimuona hakuwa na makeke kiasi ambacho waliogopa hata kuingia ndani. Saa 6 usiku alinipigia simu kwamba sisi tunaingia hapa ndani lakini tunaona pamechafuliwa. Nikamwambia naomba dakika 5. Lakini baada ya dakika 5 nikamwambia ingilia mlango wote ambao unaujua. Ingilieni mlango wote ambao wenyewe mnaujua. Wakaingia.